Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Huduma za Aga Khan Tanzania inatarajia kuanza kutoa huduma za kibingwa za ugunduzi wa saratani ya matiti kupitia mashine ya kisasa ya 3D Mammography iliyozinduliwa jijini Dar es Salaam leo Septemba 13 mwaka 2019. Huduma hizo zinaanza kutolewa na hospitali ya Aga Khan pekee kwa nchi za Afrika Mashariki, huku ikiwa ya pili kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikitanguliwa na Afrika ya Kusini. Akizungumza jana wakati wa kuzindua huduma hiyo, daktari bingwa wa radiolojia kutoka Aga Khan Pili Ali anasema
Mashine hii ina faida nyingi sana katika ugunduzi mapema wa kansa kwa sababu ina uwezo wa kuangalia matiti kwa kukatakata kama vipande vidogo vidogo, na hivyo ukaweza kupata vitu vingi zaidi kuliko ile picha ya mwanzo ambayo tulikuwa tunatumia. Unapiga picha moja na unaona kitu kimoja kutoka mwanzo mpaka mwisho vikiwa vimepandiana.
Kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa, mratibu wa afya ya kinywa na meno mkoa wa Dar es Salaam, Daktari Daisi Majamba akaeleza kuwa uwepo wa mashine hiyo utasaidia kupunguza vifo vitokanavyo na saratani ya matiti.
Saratani ile ya shingo ya kizazi ndio ambayo inaongoza sana, alafu inafuatia saratani ya matiti. Sasa unakuta wakina mama wengine ukiwaambia weka mikono, fanya hivi na hivi, unakuta mwingine hafanyi vizuri. Lakini kwa kuwa na mashine kama hii, akiweza kuja hapa basi anaweza akachunguzwa vizuri, na pale ambapo ana shida anaweza akapata tiba mapema. Kwa hiyo ninawapongeza sana hospitali ya Aga Khan, na vile vile pia tunashukuru sana GE ambao wao ndio wameweza kuidesign mashine hii kwa kuwa na kitu kizuri na ule upendo ambao wamekuwa wakionyesha kwa kina mama.
Naye mkuu wa idara ya radiolojia kutoka Aga Khan, Daktari Ahmed Jusabani amesema huduma hiyo itatolewa kwa gharama nafuu.
Kipimo cha mamografia ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu, isipokuwa tumebadilisha tu teknolojia ili kuboresha huduma kwa wagonjwa, bei yake ni 144,000. Hiyo bei haijabadilika tokea ilivyokuwepo mwanzo, ni bei hiyo hiyo, na tumejaribu kuweka gharama nafuu ili watu wengi waweze kupata hizo huduma.
Subscribe MCL Digital.